Msikilizaji, bado tunaendelea kutazama ukubwa na nguvu ya pesa katika hii simulizi. Ni simulizi inayoitwa Pesa ya Kijumbe, na leo tunaendelea katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Karibu sasa nikusimulie katika kisa hichi sehemu ya tatu. Lakini msikilizaji, kabla bado hatujaendelea mbali, nikukumbushe sehemu ya pili tulipoishia. Ni pale ambapo Momo shoga yake na Adela alipigiwa simu na Kijumbe. Na ile simu ya Kijumbe ilikuwa inamhitaji Momo atoe pesa ya watu ama pesa ya kikundi ili kusudi sasa yule mwenye zamu yake ya kupata pesa kwa siku hiyo aipate kwa wakati. Momo alipopigiwa simu aliweweseka sana. Kiukweli alikuwa ni mpole sana Momo. Alianza kuwaza atapataje zile pesa, na kwa muda huo hakuwa nazo. Alianza kuwapigia simu wanaume zake wenye pesa, au apige mizinga mbalimbali apate zile pesa za kumpa Kijumbe. Na ndo hapo tulipoweza kuishia msikilizaji. Embu sasa tufuate ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea baada ya hapo. Naam. Momo alijikaza sana, lakini niliona kabisa amechanganyikiwa. Kijumbe alimfanya apate pressure ya ghafla sana. Sikufahamu alidaiwa shilingi ngapi, nikamuuliza tu. Nikamwambia Momo, kwani da Momo, huyo Kijumbe anadai shilingi ngapi? Momo akaniambia 400,000. Nikasema nini? 400,000? Akasema ndio mchezo wenyewe. Nacheza mchezo wa 200,000 kila baada ya siku 5. Nikasema Mungu we. Nilishtuka nikashika kichwa. Nikaishi pressure na hapo nilikuwa sidaiwi mimi ujue. Kwa hiyo ina maana Momo anadaiwa pesa 400,000. Yaani mimi nilijua ni laki tu, ningeweza kumwazima hata laki yangu, lakini maji ni marefu sana kwangu. Siwezi kuyaogelea. Momo aliingia bafuni akaoga haraka haraka kama ameniacha mimi nimeshika tama. Yaani mimi ndo kwanza nilikuwa na mawazo hata kuliko hata yeye. Yeye ndo mdaiwa, hana mawazo kuliko mimi ambaye ndo nimesikia kwamba rafiki yangu anadaiwa pesa. Alitoka bafuni haraka haraka akiwa na taulo lake, akawa amechukua simu yake, akaanza kutafuta madanga yake sasa anayokuwaga naamini kila siku. Oh baby, uko poa? Yaani niko poa Momo.
Nimekumiss mume wangu jamani.
Momo, niko nyumbani, nitakupigia kesho, mke wangu yupo hapa. Kwa hiyo siwezi kuzungumza na simu.
Shit.
Momo alisema kwa jazba sana. Na kumbe danga ni mume wa mtu, na Momo anajua kabisa hicho. Kiukweli hakukata tamaa, akaendelea na namba zingine za kupiga. Kulikuwa kuna wanaume alishakwisha kuwa seti kabisa katika kitengo cha dharura. Akawa amemtafuta mmoja wapo akasema,
Baby, habari zako?
Oh baby Momo, umenikumbuka leo? Alisema yule danga. Akasema sana tu, yani
kila nikikukumbuka na nikikumbuka mambo yako basi najikuta naloa mwenyewe.
Ah, we acha basi. Baada hata mimi nimemisi sana huba lako.
Sasa unasubiri nini jamani? Naomba tuonane basi baba. Unikule kama siku ile.
Oh jamani, natamani sana lakini mimi niko Mwanza kikazi, narudi baada ya siku 2 mamangu. Sasa tutafanyaje? Na hapo msikilizaji, Momo alikunja sura bala.
Kwa hiyo sasa mume wangu, mimi nalala nikiwa na hizi dude, nani haya madude dude ndani kwangu kweli?
Vumilia basi mpenzi wangu, nakuja kesho kutwa tu hapo.
Basi nipe basi hata pesa tu ya kitimoto mimi nikala, alafu nikitoka tu huko na kupigia unibembeleze mpenzi wangu hadi unikojoze ndo mimi nilale.
Jamani Momo, kwani umezidiwa na yeye na kiasi hicho na wewe?
Asa unadhani masiara? Mimi nimekumisi yani sana mwenzio ujue.
Oh basi mimi nakutumia sasa hivi ukale kitimoto mama eh. Ehehe, nakupenda wewe ujue.
Sawa baby, nakupenda pia eh.
Momo alikata simu muda huo huo ikawa imeingia kiasi cha shilingi 100,000 katika simu yake. Nyie, nilishangaa nikasema kumbe watu wa mjini wana mifumo mingi sana kimaisha bwana.
Katuma laki hapa, bado 300,000. Nikamuuliza sasa Momo, huyo mwanaume si ungemwomba hata 200,000? Akasema tulia wewe, inabidi ujifunze kula na kipofu. Nikamwambiaje Momo sasa hiyo nyingine utaipata wapi shoga yangu? Akasema mimi ndio Momo, wewe tulia tu hapa.
Hapa pesa ya kijumbe inapatikana, iwe jua iwe mvua. Nikasema
Msikilizaji, Momo aliingia katika faili lake la namba za masponsa. Alitafuta namba sponsor mmoja anayemwamini sana ambaye anaweza kumaliza kabisa zile pesa zilizobaki kama 300,000 kwa mpigo.
Akasema, mume wangu kipenzi.
Alimuita hivyo baada ya kumpigia simu. Yaani kila mtu alikuwa anaitwa mume, hadi malaika mbinguni alikuwa anachanganyikiwa wasielewe mume halisi wa Momo ni nani. Ya kipenzi changu Momo, habari?
Ah, utamu wangu baba.
Na hapo Momo alilegeza sauti hadi nikawa nimepigwa na butwa msikilizaji. Ilikuwa ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Siku ile ndo nikajua kabisa kumbe sauti za kuombea pesa za kijumbe zipo kabisa za kuzungumzia. Uko wapi Momo?
Niko nyumbani baba. Yaani wewe acha tu.
Hebu usiongee sana. Ushanichanganya hapa, hebu njoo nyumbani sasa hivi. Nauli unayo?
Sina mume wangu, mimi nakutegemea wewe tu.
Okay, nakutumia sasa hivi.
Sawa mume wangu, ngoja nikaoge nije. Nikiwa msafi kwako, nilivyokumisi kabisa. Usiniweke hata sebuleni, yani nikifika tu sebuleni sikae. Yaani nibebe moja kwa moja hadi chumbani. Unipe dozi mume wangu ninavyokupenda hivyo eh.
Momo bwana, Momo naye unanichanganya ujue. Hebu ngoja nikutumie pesa bwana. Nauli hapo sasa hivi hapa.
Sawa.
Jamaa alikata simu nikawa nimebaki nimedua pia. Nyie, Momo anatega ui.
We, dada Toba. Moto wako sio wa kawaida shoga yangu. Momo. He, Ade mdogo wangu. Hapa ni Dar es Salaam, lazima uwe na ramani. Mimi na madanga yapo tayari. Wewe ukiwa tayari tunambie. Nikupe moja la maana, usihangaike katika jua. Kutembea tembea na midela yako shoga yangu. Hapana bana, kwa kweli acha tu jua mimi linigeuze kuwa na nili mshikaki. Mimi masuala hayo ya madangadanga masponsa aka hata sitaki.
Muda huo huo katika simu ikawa imeingia shilingi 50,000. Yaani ndio pesa nauli. Yaani hiyo ni nauli tu kwenda Kigamboni tu hapo msikilizaji. Nikawa nimekaa kimya. Muda huo Momo akaanza kujiandaa, akaifuata nguo yake ambayo alikuwa anaipenda sana mitego mitego, akawa ametupia. Mimi nikampigia simu Chuga aje kunichukua na bodaboda. Wakati akiwa anatoka na mimi Chuga alikwisha kufika na pikipiki yake tayari, alikuja kunichukua. Momo muda huo akanipatia shilingi 10,000 eti nauli. Nikawa nimekataa, lakini akanilazimisha niichukue.
Wewe chukua pesa. Mimi ndio nimekuita. Sawa, si nimekuita nyumbani kwangu. Chukua pesa hii hapa hii. Usije kukosa pesa ya kijumbo kanilaumu mimi. Chukua pesa. Jamani. Momo na wewe.
Msikilizaji, tuliachana pale mimi na Momo. Yakaenda Kigamboni kwa shoga yake, mimi nikapanda bodaboda kurudi nyumbani. Njiani Chuga kama kawaida alikuwa ananiambia maneno yake yale yale, nikawa namkazia. Japo kuna namna mwanaume akikukazia unalainika taratibu. Tulifika, mimi nikawa nimeshuka nikaingia zangu ndani. Pesa ya boda nikamwekea katika siti, mimi nikawa nimeingia ndani. Kwa wakati huo nilikuwa najisikia joto sana. Nikawasha feni yangu, lakini nikaona haitoshi. Nilivua mpaka nguo zangu ili niende nikaoge. Nilipomaliza kuvua nguo zangu, mara ghafla mlango wangu ukawa umefunguliwa, nikawahi kanga yangu. Sasa ile kugeuka nilimuona Chuga kasimama akiwa anaangalia tu kwa huruma. Yaani alikuwa mpole sana Chuga. Nikamwambia, Chuga unafanya nini hapa kwangu? Nilimuuliza. Lakini wala hakuniitikia. Ndio kwanza akaanza kunisogelea, nikaanza kurudi nyuma. Ile kurudi nyuma nikawa nimegota ukutani. Nilipofika ukutani nikaanza kuwaza. Ukisikia mtu anabakwa nyumbani kwake ndio kama vile sasa. Nilimuuliza Chuga, Chuga,
hivi una nini lakini?
Akasema, Adela, mimi si haunisikilizi?
Hebu toka nje na kuja kukusikiliza na wewe Chuga.
Nataka tuzungumzie tukiwa ndani kwako.
We Chuga, we Chuga, unajua mimi nitakupigia kelele za mwizi eh? Watu waje wakuue humu ndani. Nakwambia kweli, mtoka.
Kwako mimi nipo tayari kufa humu. Msikilizaji, nilishikwa pabaya. Chuga kurudi nyuma, ndio kwanza alizidi kabisa kunisogelea. Muda huo nipo na kanga yangu tu ndani, sina hata chupi jamani. Chuga aliponisogelea zaidi alinikumbatia kwa kasi mno na kwa nguvu zote.
Akawa amenibania ukutani. Nilitamani kupiga kelele, lakini binadamu na wajua, wangesema tunafahamiana, tunajuana. Maana kila safari yangu huwa nampigia Chuga tu simu yangu.
Nikamwambia bana Chuga mistaki.
Nilijaribu kujitetea lakini alikuwa na nguvu kuliko hata mimi. Alinibana zaidi ukutani na kuanza kutembeza mikono katika mwili wangu. Alianza kunipapasa.
Nikamwambia Chuga, hivi unajua kwamba huu ni ubakaji lakini wewe?
Msikilizaji, Chuga kwani alisikia hivyo, ndio kwanza alizidisha kabisa kutembeza mikono yake katika mwili wangu na kuniweka katika hali ngumu sana ya kumkatalia. Muuni hakuwa mstaarabu hata kidogo. Alinivamia na kunipapasa vibaya mno kwa nguvu, mpaka nikaanza kuhisi vitu kama vinatembea katika mwili wangu. Muda mrefu wa kutokufanya mapenzi ulinifanya nipate hisia kali sana. Nilijikuta niko katika hatua kabisa za staki nataka.
Chuga, mimi sitaki, nimekwambia.
Chuga aliona kabisa amekaribia nchi ya ahadi. Aliupeleka mkono wake katika ikulu yangu na hapo sikukubali kabisa, nikiwa nimebana mapaja yangu kwa nguvu ili asiniguse huko. Maana nafahamu nikiguswa huko nimekwisha jamani. Wakati nikiwa nimebana mapaja yangu nikasahau kwamba kuna hisia nyingi sana zipo shingoni, nyingine zipo katika sehemu za kiuno, kifuani. Chuga alianza kunipapasa na ulimi wake sehemu za shingoni, nikawa nimejikuta nashusha pumzi nzito.
Chuga.
Chuga naye mwenyewe alipogundua kwamba hapo shingoni kuna password, alianza kuninyonya shingo kwa kasi mno na kwa ufundi wa hali ya juu. Nikaanza kujikuta leo watu wa Arusha, Moshi huko wanafahamu nini, wanafahamu mapenzi. Nilianza kujikuta nimelegea kabisa. Nikalegeza mapaja mwenyewe. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kulifanya kwangu. Maana Chuga alichukulia kama nimekubali kuliwa rasmi sasa. Basi akawa amepenyeza mkono na kupeleka kidole akaanza kunipima oili. Aise, nililegea muda huo, nilikuwa nimeloa kabisa. Sikuwa na ujanja tena mbele ya Chuga. Mbele ya Muni. Alikuwa amenikamata pabaya msikilizaji. Ubishi wangu wote ukaisha, nikawa nimejikuta nimelegea mwenyewe. Chuga akaleta ulimi wake, mimi nilikuwa nasikiliza tu harufu kwanza. Nikagundua Chuga hanuki sigara. Hakunuka sigara siku ile. Basi nikampata ulimi, tukaanza kudendeka taratibu na kukanga ikianza kunisaliti. Ikaanza kuanguka chini taratibu po. Chuga alinibeba na kunilaza kitandani. Muda huo nilikuwa nimelegea mpaka macho yangu. Mwanaume alianza kuvua nguo zake, nikamwona kabisa mzee baba alivyovimba kwa hasira. Oh, nilianza kujiuliza nimeliwa mimi la. Nilisema nikijua kabisa sina ujanja tena. Bana kwa lile, hata kama angesema airishe ule mchezo, mimi nina hakika tu kabisa kwamba ningembaka mimi mwenyewe. Msikilizaji, embu tutoke kwangu mimi na Chuga, turejee kwa rafiki yangu Momo katika safari yake ya Kigamboni. Safari ya kuelekea huko kwenda kuitafuta pesa ya kijumbe mtata. Momo alikuwa ndani ya bajaji kwa muda huo, na huku akiwa anaendelea kuchati na madanga yake mengine. Alikuwa ameamua kuishi kwa namna ile, na sio yeye tu, hata Shamimu pamoja na Lulu na walikuwa ndio mishe zao, lakini kasoro Grace. Grace alikuwa fagili kabisa mambo ya wanaume, kwa hiyo yeye alishajitoa katika hayo mambo. Ana kibanda chake kizuri tu maeneo ya Sinza, anauza juisi za kishua pamoja na matunda. Momo alifika Kigamboni kwenye mjengo wa kitajiri, akawa ameshuka na kuingia ndani. Alikutana na mlinzi ambaye anamjua kabisa kwamba ni mchepuko wa huyo bosi. Oh, Shemela.
Niambie Masai, vipi?
Mimi sio Masai bana. Nakukatalia kila siku. Mimi Msukuma wewe.
Wasukuma na ulinzi wapi na wapi? Eh? Wenzako wanachunga mang'ombe huko. Wewe unachunga watu kweli?
Shimbana. Momo alianza kupiga hatua zake za kistadu, akawa ameingia ndani na kumkuta sponsor wake akiwa amejaa tele, amevalia nguo za kulalia. Mkononi yule sponsor alikwisha kushika glasi ya pombe, alikuwa anapasha damu joto. Mrembo wangu huyo, karibu.
Ah, baba yangu huyo.
Walikumbatiana kwa nguvu kwa sekunde kadhaa.
Lakini kama haitoshi, ndimi zao zilikutana wakaanza kubadilishana mate kwa muda huo. Niambie mama.
Unanichelewesha tu baba hapa. Mimi nimeiva tayari. Au umesahau nilivyokuambia kwenye simu?
Au ulisema nikubebe hadi chumbani ujue.
Sasa unasubiri nini baba?
Alisema hivyo Momo, na kisha akawa amechukua glasi na kumimina wine akawa amekunywa yote kabisa kwa mkupuo. Alichangamsha akili na damu pia. Maana kiukweli hakuwa na hamu ya kusex. Lakini kilichompeleka pale ni pesa tu ya kijumbe. Sponsor alimnyanyua juu kwa juu, na kiukweli alikuwa na nguvu huyu sponsor. Ni kwa sababu ni mnyanyua vyuma. Mwili wake ulikuwa umejaa kaakaa kizembe tu. Alimfikisha kitandani akawa amembwaga. Wow. Hello. Momo alikuwa katika harakati za kutaka pesa, za kutafuta pesa kijumbe. Na kila alichokuwa anakifanya Momo alikuwa anaigiza tu, na kweli alifanikiwa sana. Kwenye suala la kuigiza, Momo alikuwa na uvao husika na kuiteka akili ya sponsor, ambaye alihisi kabisa amemisiwa muda mrefu. Na kumbe binti yupo katika malengo yake. Momo akawa amefikishwa chumbani akatupwa kitandani kama mzigo. Lakini kwa bahati nzuri, kitanda ni cha bosi, ni cha tajiri. Na kilikuwa ni cha kitajiri kabisa, kingelikuwa kitanda cha mjuba, basi Momo angevunjika mbavu kwa mtupio ule. Kwani Momo alitulia sasa. Alipotupwa tu kitandani akaanza kujishebedua, mara jichanue, mara hivi mara vile. Basi ili mradi kumchanganya mbaba wa watu na kutoa pesa. Sponsor akavua nguo zake zote na kubaki akiwa amesimama na kuwa anachezea bakora yake kwa muda huo. Momo naye akaanza kuvua vinguo vyake na huku akiwa anajisemesha,
Baby, ujue sijavaa hata chupi mwenzio.
Alisema hivi na huku akachanua miguu yake mzee baba, si akaiona ile bustani iliyobeba ua tamu kuliko maua yote duniani. Sponsor alichanganyikiwa. Alimrukia Momo kama simba mwenye njaa kali. Alivamia shingo akaanza kuinyonya, lakini Momo alijitoa haraka sana kuhofia kwamba kuwekewa malove bite shingoni kwake akakosa madanga mengine.
Baby, mimi nimemisi bwana, unahangaikia huku ili weje?
Alisema hivyo Momo, na huku akiwa anaendelea kupapasa bakora taratibu na kuzidi kumpagawisha mbaba wa watu. Nikupe shilingi ngapi baby? Sponsor mwenyewe pasipo hata kushurutishwa aliamua kujihukumu mwenyewe, na hapo Momo akatabasamu. Hakutaka kujibu pale lile swali. Aliendelea kumpagawisha mbaba wa watu. Momo akamgeuza jamaa akawa amelala chini na yeye akawa amemlalia kwa juu, alafu kwa makusudi akawa ameinama na kuanza kumsugulia zile chuchu zake msumari katika kifuani kwake. Jamaa alizidaka vizuri, akaanza kuzinyonya mdomoni kwake, ni kama ndama anyonye maziwa mama yake. Oh jamani, wewe binti wewe, alilalamika ule sponsor, na huku Momo naye akianza kutoa miguno taratibu. Ulimi wa sponsor ulifanya kabisa jisikie raha kiasi, na kuna namna jamaa alifanikiwa kuzivuta hisia za Momo. Momo alianza kulegea taratibu. Momo, nisikilize, mimi nakupenda sana. Nakupenda Momo, alisema ule sponsor, akaonekana kupagawa kabisa.
Nakupenda pia baba.
Kubali basi mimi nikuoe na wewe Momo, kubali mimi nikuoe.
Niache mimi nidange kwanza.
Msikilizaji, habari za kutangaziwa ndoa kwa Momo hakutaka kabisa kuzisikia. Bado alitaka kula ujana na bado alitaka kuonja kila saizi ya bakora. Bado alitaka kumaliza baa pamoja na klabu zote ndio awaze mambo ya kuoana pamoja na mtoto wa mtu. Taratibu mwali akaanza kushuka chini, akaitazama bakora na kutabasamu, na kisha akatia busu la maana kweli kweli. Haikuwa kubwa, lakini alipenda vile tu imepinda kuelekea kaskazini kidogo. Basi akaitia mdomoni na kuanza kuimba wimbo usioeleweka. Sponsor alianza kujikunja akisikiliza utamu katika kinywa cha Momo. Alihisi rahisi kifani. Na kweli msikilizaji, Momo alijua kutoa raha, hasa pale anapokuwa amelenga kabisa kuipata pesa kijumbe. Oh, Momo, Momo basi na wewe, Momo, Momo basi. Sponsor alianza kuomba hapo. Maana Momo alikuwa anazimumunya zile kende vibaya mno. Ni kama vile anafyonza uroto katika kongoro la ng'ombe katika supu.
Momo akawa amemwachia na huku akiwa anatabasamu. Alipanda juu na kukaa kabisa saizi nzuri. Yaani ikulu pamoja na bakora zikawa zinaangaliana na kugusana kidogo. Na hapo jamaa alitamani moja kwa moja kuizamisha, lakini Momo ndiye alikuwa ameshika usukani kabisa kwa muda ule.
Baby,
Alizungumza hivyo Momo kwa sauti ya puani. Oh yeah, yes baby.
Ujue mimi nakupenda sana huyu mwanaume jamani.
Momo please weka basi mimi tu na wewe liingie, tutaongea baadaye.
Sasa unisikilize kwanza baby, mimi sinipo tu, sinipo kwa ajili yako. Utanikula hadi unichoke mwenyewe.
Ah, Momo weka, weka Momo.
Nini?
No. Alitoa sauti hizo sponsor. Maana Momo alianza kuisugua ile bakora kwa kutumia ikulu yake. Basi jamaa alishindwa kuvumilia, akamgeuza kwa kasi na kumlaza chini. Akaingia katikati ya mapaja na kushika kabisa usukani yeye mwenyewe. Baby jamani. Aliendelea kulalamika Momo baada ya kuhisi anaguswa chini na kitu kigumu kilichovimba haswa. Na hapo ndipo hisia zake zilianza kuwa juu. Akaona kama sponsor anachelewa kuvuna asali. Alivutia mbele kwa nguvu. Bakora ikazama kwa ndani na hapo ndipo shughuli pevu ilipoanzia. Momo alikuwa anayajua kabisa ya unyagoni, japokuwa hakufundwa na kungwi yeyote. Ufundi wake wa kuzungusha nyonga na kujua namna ya kucheza na hisia za mwanaume ndio uliomfanya sponsor aje mapema kuliko kawaida. Dakika 6 zilimtosha sponsor kuangusha bao lake la mashindano. Momo alitabasamu japo hakupenda. Alitamani sponsor aendelee japo kwa dakika 20 tu. Yaani sponsor.
Pole sana baby wangu. Pole sawa?
Alitoa pole Momo na huku akitabasamu. Asante sana. Asante baby wangu. Momo aliinuka na kuingia zake bafuni. Anamjua sponsor wake yule, akishamaliza mzunguko wa kwanza, wa pili, ni mpaka kesho tena majira jioni tena. Kwa hiyo alijua tu moja kwa moja kwamba shughuli imeishia pale. Japo alikuwa na hamu zake za kuendelea, lakini kilichompeleka pale ni pesa ya mchezo na sio sex. Alioga Momo alivyotoka bafuni akakuta chumba kipo tupu. Sponsor alikuwa ametoka zake, lakini sasa kitandani kulikuwa kuna pesa. Momo alitabasamu.
Yes. Hayo ndio mambo sasa.
Momo aliketi kitandani akaanza kuhesabu zile pesa. Ilikuwa ni pesa nyingi sana yapatayo 440,000. Furaha aliyokuwa nayo ilikuwa haina mfano. Akawa amesimama na kuanza kutikisa oo lake na huku akiwa anajisemea,
asante sana mama kwa kunizaa mimi mzuri. Ningekuwa mbaya ningepataje pesa kiurahisi kama hivi?
Alivaa nguo zake na huku akiwa anajiambia vinyimbo vyake tu mwenyewe. Anajiimbiimbia tu vinyimbo vya mjini. Alipomaliza akawa amejiweka sawa, akawa amechukua zile pesa na kuziweka katika pochi. Akaanza kutoka uelekeo wa sebuleni na huku akiwa anaita
baby, baby.
Aliita, lakini ukimya ulimtisha sana. Sebule ilikuwa tupu, sponsor hakuwepo. Momo akaanza kupata hofu kidogo, maana sponsor hakuonekana kaelekea wapi. Sebule ilikuwa tupu. Mara ghafla akawa amemwona binti wa kazi. Binti mwenyewe alikuwa amenuna kinoma noma. Akawa amemsalimia tu.
Dada, mambo? Poa.
Binti aliitikia kimkato.
Vipi bosi wako umemwona ametoka nje labda au? Swali gani hilo? Kwani amkuagana? Au amekuacha umezimia? Jamani we dada. Nenda bana. Kazi kuiba wapenzi wa watu tu.
Msikilizaji, Momo alishtushwa na ile kauli. Akajiongeza tu kwamba sponsor anamkaza mdada wa kazi, na ndio maana ana wivu sana huyu dada. Basi kwa kuwa binti alionyesha dharau, na yeye Momo akawa amevua ustaarabu kidogo.
Pole, kumbe na wewe unachapwa na bosi wako eh? Haya, mimi nimeshachapwa, nimepoa hizi hapa. Vipi wewe mwenzangu? Au unachapwa tu unapozwa ya chips mayai?
Binti wa kazi alikuwa kanuna vibaya mno. Sasa maneno ya shombo ya Momo ndio yaliyomkasirisha zaidi huyu binti. Momo akawa amemsuuza vizuri kwanza.
Akamtazama mtoto wa watu juu mpaka chini, aligundua kwamba binti wa kazi hampati kwa uzuri wala umbo.
Embo nikuombe nikushauri tu kitu. Nikushauri tu kitu kimoja tu mdogo wangu. Mwambie bosi wako hakupatie pesa uende Uturuki. Mwambie bosi wako akupe pesa uelekee Uturuki. Halafu nilisahau kitu kimoja sasa hivi, hata Mloganzila wapo wanaongeza shape. Nenda kajiongeze ndio uje ubishane na mimi kuanzia juu mpaka chini ukinitizama. Na ukinuna na kesho nitakuja tena kuchukua maokoto yangu. Mpuzi nini wewe?
Momo aliyamaliza pale. Akaanza kuzipiga hatua zake kutoka pale kuelekea nje. Na huko nyuma binti wa kazi akiendelea kutazama wowo la huyu Momo likiwa linatikisika. Na kweli alijisikia vibaya sana maana Momo alikuwa ni mrembo kinoma noma. Momo alitoka nje akawa amekutana na sponsor. Na kumbe yule sponsor alikuwa zake bustanini wala hata kuonyesha kuchukia. Mwanaume hanuniwi bwana. Momo.
Abe?
Tunaondoka eh?
Ya baby, ndo naondoka.
Momo alimkumbatia sponsor na kumwachia mabusu kedekede na kisha akawa amepenyeza neno lake karibu tu na sikio la sponsor. Akawa amemwambiaje?
Mwambie beki tatu wako ajifunze adabu kidogo.
Baada ya kusema hayo aliondoka zake na kumwacha bosi akiwa amesimama tayari. Na kwa muda huo alishaita zake Bolti, akajipakia katika bajaji usiku ule ule, akaanza safari kuelekea Tabata. Pesa alipata, lakini sasa tatizo lilikuwa hajaridhika kabisa na kuna namna alitamani kufanya ngono. Aliwaza ampigie simu mpenzi wake anayemkunaga vizuri kumfikisha kileleni pia. Akamtafuta lakini simu ikupokelewa. Akaendelea kupiga sana simu, lakini mwisho wa siku simu ilikatwa na ikazimwa. Moyo kiukweli ulimuuma sana Momo, akajisikia vibaya sana. Alihitaji mwanaume wa nguvu wa kukata kiu yake kimapenzi. Aliwaza ni nani sasa wa kumpoza wakati ule, lakini jibu hakupata. Mara ghafla akawa amemkumbuka Chuga kwenye pikipiki yule. Alipomkumbuka alichukua nambari zake za simu. Yes, akasema ni huyu huyu. Alijikuta anazungumza kwa sauti hadi dereva wa bajaji alihisi kabisa anaongeleshwa yeye. Unasemaje sister?
Sizungumze na wewe dereva, sizungumze na wewe.
Na hapo ndipo akapiga simu ikaita mara moja tu. Ikapokelewa. Momo alifurahia sana. Akahisi ndio kashamtia kabisa muni mikononi kwake. Basi msikilizaji, embo tutoke huko kwa Momo turejee huku kwangu. Kwa muda huo mimi nilikuwa sina hali tena. Ujanja wote ulikuwa mfukoni. Chuga akachukua kondom akaivaa. Muda huo kanilegeza kiukweli, nilikuwa sijiwezi kwa lolote. Sasa baada ya kuivaa ile socks yake, kijana akawa ameingia katikati ya mapaja yangu. Akaishika bakora yake ndefu, alafu ilikuwa ni nene. Akaipachika taratibu katika maungo yangu ya katikati. Mimi hapo nipo chumbani na Chuga. Lakini muda huo kumbe Chuga naye mwenyewe anatafutwa na Momo akamkune. Nilianza kuguna, tunaombea Chuga inaniuma sana, akasema pole Mamilo. Sikuwa naigiza wala nini msikilizaji. Chuga ni mwanaume wangu wa pili. Na huyo wa kwanza tuliseksi naye mara tatu tu. Nikapigwa matukio nikawa nimemkimbia. Na taratibu msikilizaji nikaanza kupelekewa moto Adela mimi. Kijana akaanza kistaarabu sana, nikasema ni mstaarabu kweli. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, ustaarabu wake ukaanza kuisha. Kilichofuata kilikuwa ni kuvurugwa kabisa na kugeuzwa kama makande upareni. Nilipelekewa moto si wa nchi hii, na sijui huyu kijana Chuga alikuwa analipisha ule muda ambao nilikuwa namsumbua. Ase, yani ilikuwa ni bandika bandua msikilizaji. Japo nilienjoy lakini cha moto nilikiona.
Chuga baba, we kaka umenigusa wapi jamani? Mbona tamu?
Nilikuwa nikilalamika sana kwa miguu. Muda huo nimechumishwa matembele nasikia utamu tu. Lakini pia kwa uchungu kwa mbali nilikuwa nakasikia. Nikaanza kumuita Chuga. Chuga jamani wewe.
Wewe kaka mimi nakojoa tena. Chuga, Chuga.
Msikilizaji, tembele lilikolea kabisa, nilikuwa nimejikuta mwenzenu naenda kileleni kwa mara ya 4. Utamu ulikuja kwa kasi sana, wallahi angechomoa ningempiga hata ngumi. Nilipiga kelele kumuita mamangu, mama. Najua hata majirani walisikia. Baada ya kuvunja ile dafu nilikuwa nimemsukumia kwa mbali Chuga.
Chuga basi inatosha.
Nilijitoa nilikuwa nimekaa katika kona, akataka kunifuata nikawa nimemkataa kabisa. Nikataka kukimbilia nje kabisa msikilizaji, sikuwa na hamu tena kuendelea kufanya mapenzi. Dafu nne sijawahi zifikia kabisa siku zote. Zilidondoka pamoja na nguvu zangu zote. Akaanza kuniuliza, sasa unakimbilia wapi? Nikamwambia nimekwambia mimi sitaki Chuga. Napiga kelele. Aya basi siku. Mara ghafla simu ya Chuga ikaanza kuita. Na hapo msikilizaji nikahisi wivu mkali mno katika moyo wangu. Chuga akawa ameniangalia kwa hofu na mimi nikawa nimenyanyuka na kanga yangu.
Nikamwambia baba, pokea simu, kama una mpenzi Chuga na kuwa humu humu ndani. Huwezi kunifanya kwa nguvu na unajua kabisa una mpenzi wako.
Chuga alikuwa na mashaka lakini akapokea na kuiweka loudspeaker. Nilikuwa nimetega sikio langu kwa makini sana msikilizaji.
Hello Chuga, umeshalala?
Niliposikia ni sauti tu ya kike nikasema moyoni kumekucha. Nikasema kumekucha. Na sijui nini kilichotokea msikilizaji, kwa sababu nilijikuta nimeshikwa na wivu mkali sana. Sauti hiyo nilipoisikia nikawa nimeshopozi. Sikuamini kama Momo yupo serious kiasi kile. Anamtaka Chuga, mwanaume aliyetoka kuniingilia muda sio mrefu. Bora ingekuwa ile kabla basi hata hajanikula. Lakini ndio hivyo kashanikula. Na vile na penzi limenikolea, alafu eti nimwache wewe, nimwachie Chuga. Na nikasema hivyo. Chuga kama amemuuliza sorry, nazungumza na nani? Ilibidi amuulize hivyo, lakini mimi nilikuwa nishamjua alikuwa anapiga simu.
Najua unifahamu, lakini mimi nakuonaga tu unamletaga shogangu Adela kwangu, so Adela amenipatia namba yako ya simu.
Na hapo Chuga alinigeukia mimi nikawa nimegeuka pembeni, sikutaka kabisa gesi. Aya, okay, nakusikiliza, niambie.
Sikia mimi nikwambie, mimi nataka usafiri, njoo nipeleke basi sehemu na kulipa pesa nzuri tu.
Wapi tunaenda?
Unanipeleka sehemu tunakupa kama 30,000. Usigune we njoo.
Nakukuta wapi sasa?
Hapa hapa nyumbani kwangu.
Basi ina noma. Chuga alimaliza kuzungumza akawa amenigeukia muda huo huo. Mimi najua Momo hataki safari ya boda. Na kuna safari anaitaka. Ile ambayo nimetoka kusafirishwa mimi, sio kupelekwa na boda boda.
Kwa umekubali kwenda?
Nilimuuliza hivyo Momo akasema ya, ni shoga yako kwani hauniamini?
We kaka, hebu usitanie.
Nilijitahidi nikawa nimesimama nikaichukua ile funguo ya boda boda. Nikawa nimeificha kwanza. Sikukubali Momo hali ninapokula mimi. Nini kwani? Sasa mbona kama unafanya hivyo? Nikamwambia wewe ni mpuuzi eti. Alafu mimi nakuona mjanja kumbe sio. Yaani mtu anakupigia simu hujui kama anakutaka. Haujui kama anakutaka huyo. Ah, sasa unadhani kwamba kila mwanamke ikiwa anataka usafiri alafu nikiwa namuhisi hivyo, mimi nitaweza kufanya kazi kweli mami?
Basi jua ndo hivyo. Na namba amechukua kwa sababu alikutaka.
Kuona wewe mwenyewe ukampa namba au sio? Na hapo msikilizaji sikujua kitu. Nilikaa zangu kimya. Simu ikaita, alikuwa ni Momo pia alikuwa anapiga simu. Ikabidi Chuga akapokea simu.
Vipi sasa?
Nakuja.
Chapu basi tuwai.
Poa, nakuja lakini nakupigia namba nyingine. Hii simu yangu mimi nazima, au sio?
Haina noma.
Msikilizaji, simu ilikata nikiwa nimemwangalia Chuga. Sikuwa naelewa anataka kufanya kitu gani. Japo kiukweli nisingeweza kumruhusu kusex na shoga yangu. Na ameshanikula mimi tayari. Nikamuuliza Chuga, kwa hiyo unaenda sio? Da. Niliuliza kwa ghadhabu kubwa sana, akasema subiri uone. Alisema Chuga kwa amechukua simu yake na kumpigia rafiki yake kwa muda huo. Mimi nikawa makini kusikia anachokitaka kukifanya Chuga. Akawa amempigia rafiki yake katika simu yake. Oya we Chali. O, anambie baba. Umelala nini? Hapana, ndo naingiza chuma ndani mwanangu, niangushe vipi? Ni gani kwani? Asa sikiza chalangu. Kuna issue ipo, alafu mimi niko mbali kinoma. Nakupa namba ya huyu mdada hapo, umchukue mpeleke sehemu atakulipa sijui vizuri, ameniambia kitu kama hicho. Atakulipa vizuri, mimi namwamini. Lakini ujitambulisha kama mimi. Nimemwambia simu yangu mimi nazima, inazima kunilipa. Au vipi bana? Oa fresh mwanangu, ikatoksi mzee baba. Nirushie hizo tu namba, mimi nimuingie kwa hewa alafu nimrukie chapu. Haina noma, mimi nakutumia. Na kweli huyu Chuga alimtumia namba. Mimi nilikuwa nawaza tu ile mbinu aliyokuwa anaitumia.
Maana Momo anamjua vizuri Chuga na ameshamuona mara kadhaa. Kwa hiyo nikawa nimemuuliza hivi, unahisi hatomjua huyo rafiki yako? Momo anakujua vizuri tu na ndio maana anakutaka wewe. Ah, mami, hebu tuliza mafekerekeche hapa. Huyu tunafanana naye kinyama ni. Mpaka watu wanatuitaga sisi pacha ujue. Wewe mwenyewe unaweza jichanganya ukimuona ujue ukahisi kwamba ndo mimi hapa.
We.
Ukweli tena ni alishawahi kuja kukubeba mara mbili hapa. Haki ya Mungu. Asa wewe mwenyewe hata ukujuaga ashakubebaga mara mbili.
Hebu toka huko, mimi sio mtoto ujue unanichanganya, unanichekesha chekesha tu, unataka mimi nicheke.
Msikilizaji, Chege ndio mshikaji wake Chuga. Baada ya kuipata ile namba akawa amempandia hewani yule Momo, shoga yangu mimi, akijifanya kwamba ni Chuga moja kwa moja. Ehe, Mamiloni aje, niambie sasa namba ndo hii hapa hii, nimekucheki kwa hewa hapa.
Oh, sasa uje basi chapo, mimi nitalala mwishowe,
alisema Momo. Muda huo kashafika kwake. Amevua nguo zake zote, amejifunika kanga jepesi tu. Haina noma basi, nikipotea tu hapo hivi utanielekeza au vipi?
Asa unapoteaje na unamletaga hapa Adela kila siku?
Basi haina noma, mimi nakuja chapo. Msikilizaji, Chege alikwisha kupewa maelekezo yote na Chuga katika message. Akamwasha pikipiki, lakini akiwa njiani simu ikaita. Na mpigaji alikuwa ni Momo akiwa anapiga, ikabidi apokee. Hey, mimi nakuja, niko njiani.
Ah, sasa sikia, pitia basi ndumu uje nazo, nitakupatia pesa au vipi?
Unataka bangi? Eh?
Ya,
Skanka au? Aliuliza Chege kwa mshangao sana. Yaani kwamba mwanamke anahitaji bangi. Alipigwa na butwa. Sauti aliyosikia ilikuwa haiendani kabisa na kilichokuwa kimeombwa hapo. Akajiuliza ni kweli amesikia bangi au masikio yake yana matege. Ah, oi, umesema ni cheki nini vile?
We naye cheki ganja babu, vipi kwani?
Okay, ngapi sasa?
We leta hata 20 tu, ikibidi leta hata puli zima tulisokote wenyewe hapa.
Mama edu, alisema Chege, na muda huo akiwa anajiuliza, huu manzi anajiamini nini?
Umelewa bro eh?
Nimekupata mami, nimekupata na kuja chap chap. Chege alikata simu, akanyoosha mpaka kwa Pusha alikuwa anamfahamu. Akamgongea huyo Pusha kwa sababu alikwisha kulala. Akawa amemuita, oya. Da. Oh, nani mzee? Chege hapa babla, vipi? Ni gani mzee? Wanige 20 mzee baba, kuna dili hapa. 20 babu? Ya ndio mzee. Ngoja nicheki kama zinafika. Baridi. Pusha alitazama store yake vizuri na kukuta kuna pisi kama 14 tu, na hapo zilikuwa zimepungua pisi 6. Chege akawa amechukua hizo hizo, akawa amelipia pesa na kuondoka zake. Sasa wakati huo Momo alipokuwa akizungumza na huyu Chege, alikuwa anajikaza tu msikilizaji. Yaani ile lafuza ya kihuni ilikuwa inambamba vibaya mno. Alikuwa anapenda. Mtu alikuwa akizungumza kihuni alikuwa anapenda sana. Alijikuta hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwake Momo. Alitamani jamaa afike haraka haraka mpoza, lakini ndio hivyo tena, hawezi kupaa.
Huyu kaka jamani, nitampea yote mimi. Achanganyikiwe maskini ya Mungu. Oh, shauri yake,
alisema Momo. Kwa muda huo alikuwa amesimama kwenye kioo akijikagua jinsi alivyokuwa mzuri.
Cheki kiuno hichi jamani, cheki tako langu. Ila mi nimeumbwa jamani. Alafu hapo eti muuni achomoe kweli jamani, hawezi hata kutoka humu ndani. Pasipo hata kunikula hawezi kutoka. Kwanza akigoma, mimi namfunulia kanga. Wa, akiona mali ile pale safi tu. Hii ni mali safi. Haina moto. Hata majani haina. Alo, sidhani kama atakataa.
Momo alikuwa kama amechanganyikiwa kwa muda huo, na kuna muda upwiru ukikushika msikilizaji, akili huwa inaruka kabisa, na ndio maana wengine wanaishia kufanya maamuzi magumu, wanapita na deto, wanapakaza katika mkono, wanajua wenyewe wanachokifanya. Wengine wanajiingiza na madudu ya ajabu sana huko kama wanawake, ili kusudi kujipoza haja zao kama alivyokuwa Grace.
Sasa mbona kama afiki jamani,
alisema na huku akiwa anachungulia dirishani. Muda huo huo simu ikaanza kuita kama amepokea haraka sana.
Vipi jamani, Chuga uko wapi?
Ndo nimeingia hapa mtaani kwenu hapa.
Upo sehemu gani sasa, mbona kama sikuoni?
Nipo hapa hapa katika hii baa hapa hivi hapa.
Mbele kuna pharmacy sijui hapa.
Oh, njoo basi mbele sasa. Nyosha na hiyo njia mpaka katika hii nyumba. Ina tenki kubwa. Mbona kama unakujaga siku zote huko?
Haina noma mami, nakuja sasa hivi. Momo alikata simu akakimbilia katika dressing table. Akajipuliza marashi vizuri na chumba pale akawa amekipulizia marashi, na muda huo kashatandika kitanda vizuri kabisa.
Oh, na hivi nina hizi jamani, mbona kama nakuwa hivi mimi? Yaani kisa hivi tu nakuwa kama naanza mapenzi leo jamani, mbona kama zimenizidi sana?
Muda huo Momo naye mwenyewe alikuwa anajishangaa ni kwa jinsi gani ameshikwa na ile hali ya upwiru. Si muda alisikia mungurumo wa pikipiki akawa amefungua mlango na kukuta pikipiki ya Chege amepaki. Ndio alikuwa anataka kupiga simu kwa muda huo. Akampa ishara kwamba asizungumze, asogee kwake. Chege akasogea na kushangaa mazingira. Oi, vipi sister, mbona kama hujajiandaa turuke chapo sasa kuelekea sehemu? Au sio wewe unaenda?
Mimi ndio naenda jamani.
Hasa hujajiandaa na safari sasa.
Niko tayari mbona baba. Wewe tu ndio hivyo tena hata ujiongezi. Njoo nipe kwanza huo mzigo nilikuwa nimekuagiza ni wake kwanza, alafu nipeleke safari yangu.
Kwa mimi niingie ndani?
Eh, ndani.
Baridi basi. Msikilizaji, Chege hakuwa na noma, alipaki bodaboda yake akawa amechoma funguo na kuingia ndani. Alimkuta Momo amekaa katika sofa lake. Mezani kuna waini kali pamoja na glasi mbili. Oi sister, hii baba hii skanka kali ujue. Hii ngoma Arusha ujue. Usije ukaje ukakosea mlango uko wapi ukajikosa hadi wewe mwenyewe. Oho. Alitania hivyo Chege.
Ah we. Mimi nimekaa Jamaica ninavyokuambia, nikawa navuta ganja. Nikiwa na Burning Man, nipo na Nishagi yule, alafu na Elephant Man, wote tumekaa kule.
Haya, mbona shega mami?
Basi hebu nipe bwana, unichelewesha babu. Kichwa hakijatulia kabisa.
Sikiza sasa, mimi nimepata pisi 14 tu. Zile 20 mimi nimekosa.
Ah, zinatosha, zinatosha.
Msikilizaji, sigara ziliwashwa, watu wakaanza kuvuta taratibu, wakaanza kutoa moshi. Na huku akiwa anashusha na waini kali. Chumba kizima kikaanza kunuka harufu ya jani lile maarufu duniani. Momo aliinuka kwa makusudi akataka kuiachia ile kanga ianguke, akamiwai. Na muda huo muuni alikuwa anamchora tu, na kumbe alikuwa anawasha udi kuzuia ile harufu. Alipomaliza kuwasha udi akawa amerudi katika sofa. Akawa amejiachia kwa kukaa, mapaja yake yakiwa yanaonekana yapo huku na kule. Na ndani hakuvaa chupi msikilizaji. Muuni muda huo ndo alikuwa anavumilia tu hapo, akili imeshaanza kubadilika. Yaani akili ya Chege ilikwisha kuanza kubadilika. Ilianza kuhama taratibu. Hivyo unajua kwamba mimi nilipiga picha na Tupac eh? Halafu Tupac yule ni brother kabisa, huwezi amini. Yaani akitoka yeye tu nilikuwa nafuata mimi.
Sasa mbona kama hiyo story ya Chidi Benz na Julie Tax ujue? Yaani ni story ambazo hata sikuelewi unajua.
Msikilizaji, Chege alilewa kabisa, akaanza na yeye mwenyewe kumchekesha Momo. Alijikuta anacheka tu mpaka mbavu zikaanza kumuuma. Stories zilikuwa za uongo na kweli. Stories zilikuwa ni za uongo sana, alafu zilikuwa zinachekesha sana hatari. Sasa msikilizaji, wote walijikuta wamelewa kabisa na huku stori zao ndo hizo hizo. Na hatujui msikilizaji kama Momo atamteka kweli Chege, atampa tunda na Chege kweli ataingia katika huo mtego, hatufahamu. Tukutane sehemu ya 4 simulizi hii nzuri. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255788861519. Nitumie tu ujumbe hapo kama kweli unapenda kitu mimi ninachokifanya. Lakini pia usiache kusubscribe hii channel ya Tajiwidi Tajiwidi. Lakini pia twende katika mitandao ya kijamii TikTok, mimi natumia Mr. Elnai Simulizi au Elnai The Fantastic. Nenda pale Instagram natumia @officialelnai_tz ama Mr. Elnai Simulizi. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine ujao katika sehemu hiyo ya 4. Bye bye.